Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Kwanza napenda niwaambie wale jamaa wanaosema ya kwamba sisi tumetosheka na Qur'ani peke yake, wala kamwe hatuhitaji hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Twapenda tuwaambie ya kwamba lau kama si Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatungelijua Qur'ani wala kuiona. Lau kama si Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatungelijua njia ya kufika janna. Lau kama si Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka leo tungelikuwa tukiishi katika maisha ya kinyama, maisha ya kiubepari. Lau kama si Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamwe mpaka leo tungelikuwa tukiwaua vijana wetu, tukiwazika wasichana wetu wakiwa hai. Lakini kwa sababu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamimina aya mbalimbali, na huku wakiambiwa wale waliokuwa wakitekeleza kitendo hiki cha kinyama, wakiambiwa wala taqtulu auladakum khashyata imlaq nahnu narzuquhum wa iyyakum inna qatlahum kana khit'an kabiran kabira, na wala kamwe msiwaue watoto wenu kwa sababu ya kuogopa njaa, kwani sisi ndiyo wenye kuwaruzuku hao watoto na hata nyinyi. Hakika kuwaua vijana hao na watoto hao, hayo ni makosa makubwa. Hili lilipatikana pale alipokuja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio zikamiminwa aya kama hizi, wa idhal mauudatu suilat bi ayyi dhanbin qutilat. Waje ndugu zangu Waislamu, leo kukapatikana wanawake, tena wanawake Kiislamu, kisha wakadai kuwa wao Uislamu umekuja kuwabana na kuwanyanyasa, wakati wao walikuwa wakiuliwa. Kama ninavyosema kila siku ya kuwa si desturi yangu kuzungumza mbele ya mashekh, mbele za maulama, mfano wa maulama ambao mnawaona mbele ya macho yenu. Isipokuwa tu hii ilikuwa nimeguswa kwa sababu kuna jamaa alijaribu kunitonesha pale katika watu alquraniyun, wao ni watu wa Qurani tu, ndo maana nikafanya makosa kama haya nikayazungumza. Lakini si desturi yangu kusimama mbele ya mashekhe kuzungumza, isipokuwa nitachukua fursa hii kumkaribisha mwalimu wangu, shekhe wangu Sheikh Izzuddin aje atupe yale ambayo yatakuwa ni yenye kulainisha nyoyo zetu na kuweza kutuelekeza katika janna. Falyatafadhal mashkuran majura.
Sasa namna gani tutahimizana juu ya Mtume SAW salam? Mwenyezi Mungu awabarikie hawa waliofanya mambo kama haya, awatakabalie mambo yao, awapambie mambo yao kama walivyoyapamba mambo ya Mtume SAW salam. Na sisi tuliohudhuria kwa ajili ya kusherehekea, Mwenyezi Mungu atupe kila mmoja kwa nia yake. Na mimi pia narudi kusema kama alivyosema mwendani wangu ustadhi, ni ustadhi mwendani wangu, ameniita mimi mwalimu wake, ni ustadhi mwendani wangu, na mashallah hufanana sura na sauti mimi na yeye. Wengine huona yeye wakaniona mimi, mimi wakaniona yeye. Inshallah tufanane na zitendo, tushikane mikono mpaka peponi. Yeye amesema hazungumzi mbele ya mashehe zake, lakini mimi hupenda kuzungumza mbele ya mashehe zangu kwa sababu msoma pweke hatolewi. Sasa lazima tuzungumze mbele ya mashehe zetu ili tukikosea tupate kufanya nini? Kuwekwa sawa sawa. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, au hifadhi walimu zetu, jalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inshallah, sasa ni wakati wa dua, na dua hii